Fahamu nyota hawa ambao wanakatwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans mara baada ya msimu kuweza kumalizika. Bwana, kama unavyofahamu dirisha kubwa la usajili linakaribia kufunguliwa mara baada ya ligi kutamatika ndani ya msimu huu wa mwaka 2023 2024, hivyo kutarajiwa kuanza kwa msimu wa 2024 2025. Lakini asilimia kubwa ya wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wanamaliza mkataba wao mwisho wa msimu huu. Lakini sio Dar es Salaam Young Africans peke yake, wachezaji wengi husaini mikataba ambayo humalizika mara baada ya msimu kuweza kumalizika. Hivyo nakwambia mpaka sasa huu mwezi wa tano wachezaji wengi wamebakiza mkataba wa mwezi mmoja mmoja. Wachezaji kama kina Clatous Chama, kina Kibwana Shomari, hao ni wachezaji ambao wamebakiza mkataba wa mwezi mmoja mmoja ili mikataba yao kuweza kumalizika. Sasa nataka nikupatie idadi ya wachezaji ambao ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kwa maana ya kikosi cha wananchi, huenda mara baada ya msimu huu kumalizika wakatimka au wakaondoka, na pengine wanaweza wasiongezewe mkataba. Za ndani kabisa ambazo zimepatikana, mchezaji wa kwanza ambaye anaaga ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni Skudu Makudubela Muktarase, ambaye huyu yeye alisaini mkataba wa mwaka mmoja tu kuitumikia klabu ya Yanga, na mkataba huo unatamatika mwisho wa msimu huu, na Yanga wameonekana hawana nia ya kumwongeza mkataba mchezaji huyo kulingana na kuwa hana faida kubwa ndani ya klabu hiyo ya Yanga, kwa maana ya kuanza katika kikosi cha kwanza ameshindwa tangia aweze kutua. Skudu Makudubela ulikuwa ni usajili wa mkakati kupitia kitengo cha habari na mawasiliano cha Yanga, kulingana na mchezaji huyo kuwa na mambo mengi nje ya uwanja, kuchezea mpira. Kwa hiyo waliamua kumsajili ili kuweza tu kuwafurahisha mashabiki wa Yanga pale ambapo kuna mambo yanakuwa hayaenda vyema. Lakini pia Skudu ameonekana akishindwa kabisa kuwapa challenge mastaa wa Yanga kama Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua ambao hucheza eneo la pembeni. Hivyo kocha Gamondi amekuwa hata pale ambapo Yanga inapata ushindi basi anampa dakika zile sita za mwisho. Mchezaji mwingine ni Faridi Musa. Faridi Musa huyu yeye anahitajika na baadhi ya vilabu vikimtaka, na katika maongezi na uongozi wa Yanga, inasemekana kwamba Faridi Musa amewaambia hatataka kuongeza mkataba ndani ya timu hiyo. Kama ataongeza mkataba ndani ya timu hiyo, basi wamhakikishie nafasi ya kuweza kucheza, jambo ambalo halionekani likitimia kwa kuwa kocha Miguel Gamondi ameonekana kushindwa kumpa nafasi Faridi Musa kulingana na uwezo wa nyota wengine. Faridi Musa yeye hucheza kama winga, hucheza kama namba 10, lakini kuna kipindi alitumika kama beki wa kushoto, na kote huko ameshindwa kuweza kuwatoa baadhi ya nyota kutokana na uwezo mkubwa ambao wamekuwa akionyesha kumzidi yeye. Hivyo Faridi Musa ameomba kuondoka mara baada ya msimu kuweza kutamatika. Ukiachana na Faridi Musa, nyota mwingine ambaye anaweza kuondoka ndani ya klabu ya Yanga ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari anaondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kulingana na kwamba mpaka sasa Kibwana Shomari hajapewa ofa ya mkataba mpya mwingine wa kuitumikia Yanga, lakini mkataba wake unaisha mwezi wa 6. Imagine Kibwana Shomari hajaongezewa mkataba, na taarifa zinaeleza kwamba klabu ya Azam FC na klabu ya Simba zimeonekana kumtaka Kibwana Shomari. Hivyo mwisho wa msimu huu huenda Kibwana Shomari akaondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Na Kibwana Shomari amesema malengo yake kwa sasa ni kuweza kucheza ndani ya timu yoyote ambayo itamsajili, lakini pia kucheza ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kama Yanga watataka kumbakiza Kibwana Shomari, wamhakikishie nafasi ya kucheza. Sasa hapo ndo unapokuja kuona kuna mtihani mgumu, kwani kama Kibwana Shomari atang'ang'ania kucheza, ina maana Yao Yao anatakiwa aweze kukaa benchi. Kwa hiyo utapima mwenyewe uwezo wa Yao Yao pamoja na Kibwana Shomari. Hivyo huenda Kibwana Shomari akatimka ndani ya Yanga kwa kuwa tayari ameonyesha kwamba ana nia ya kutaka kucheza na sio kukaa benchi. Kibwana Shomari msimu huu amekaa benchi kuliko misimu yoyote ile ambayo ameweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga, kwa maana amekaa benchi kulingana na uwezo mkubwa ambao unaonyeshwa na Yao Yao, ambaye huyu amekuwa akicheza katika michezo ya kimataifa, lakini pia na michezo ya ligi kuu na michezo ile ya FA. Hivyo Kibwana Shomari anataka yeye kupata nafasi ya kuweza kucheza, sio kukaa benchi kama ambavyo amecheza msimu huu, amekaa benchi msimu huu. Kwa hiyo klabu ya Azam na Simba wamekuwa wakimtaka Kibwana Shomari. Kama ambavyo unafahamu, ndani ya klabu ya Azam FC Wa namba 2 amekuwa akicheza na Nathaniel Chilambo pamoja na Lusajo Mwaikenda, na taarifa zinasema kwamba Lusajo Mwaikenda atarudi katika eneo lake la beki wa kati, hivyo Kibwana Shomari kama atasajiliwa na Azam basi atakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Hivyo uongozi wa Yanga unatakiwa kuwa makini sana sana, kwani wasipokuwa makini watampoteza Kibwana Shomari na ataenda kujiunga na Azam au Simba ambao wanamtafuta mbadala wa Shomari Kapombe. Mchezaji mwingine ndani ya kikosi cha Yanga ambaye anaweza kuondoka ni Kennedy Musonda, ambaye huyu yeye Kennedy Musonda anaweza akaondoka kulingana na kwamba wanaweza kufanya swap deal, kwa maana mabadilishano ya mchezaji kati ya Kennedy Musonda pamoja na Philippe Kinzumbi wa TP Mazembe. Unaambiwa klabu ya TP Mazembe imemtaka Musonda katika dili la Kinzumbi. Rais wa Yanga Engineer Saidi hivi karibuni alielekea kule nchini DR Congo kwa ajili ya kuweza kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji akiwemo beki wa kushoto Boka Chadrack Boka kutoka FC Lupopo, lakini pia na Philippe Kinzumbi kutoka TP Mazembe, ambapo alikutana na rais wa timu hiyo Moise Katumbi kwa ajili ya kuzungumza usajili wa Philippe Kinzumbi, ambapo Philippe Kinzumbi inasemekana kwamba Moise Katumbi alimueleza Engineer Hersi, rais wa Yanga, kwamba kama anamtaka Moise Katumbi basi wabadilishane na Kennedy Musonda. Unakumbuka Kennedy Musonda kabla ya kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans alihitajika na klabu ya TP Mazembe, lakini Yanga wakamshawishi wakamchukua. Na aliyekuwa anamtaka Kennedy Musonda ni rais wa klabu hiyo Moise Katumbi, ambaye yeye inasemekana ni shabiki mkubwa sana wa Kennedy Musonda. Hivyo baada ya kuona wanamtaka Kinzumbi, Moise Katumbi akasema yes, ule muda wangu kumtaka Musonda na kumpata basi umeshafika. Basi kama mnamtaka Philippe Kinzumbi basi tupeni Kennedy Musonda. Hivyo kama utamwona Kinzumbi anakuja Yanga, basi jua Kennedy Musonda ataondoka kujiunga na klabu ya TP Mazembe. Hivyo mchezaji mwingine pia ambaye anaweza kaondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni Stephane Aziz Ki. Hapa wananchi wataumia kweli kweli. Stephane Aziz Ki amepewa ofa ya mkataba mpya wa kuendelea kutumikia klabu ya Yanga, lakini Stephane Aziz Ki mpaka sasa hajasaini huo mkataba, na hiyo ni kulingana na kwamba Aziz Ki anazuzuka na ofa nyingi kutoka katika klabu ya Afrika Kusini. Kaizer Chiefs, Orlando, Mamelodi zote zinamtaka, lakini unaambiwa Orlando Pirates wako serious kweli kweli na kumtaka Stephane Aziz Ki, kwani wameonyesha nia ya dhati ya kutaka kumsajili Stephane Aziz Ki. Na mashabiki wa klabu ya Orlando Pirates wamemwambia bosi wa timu hiyo wafanye juu chini wamsajili Stephane Aziz Ki, hivyo wakiwa na dau kubwa kweli kweli la mshahara zaidi ya shilingi milioni 100 kwa mwezi zimewekwa mezani kwa Stephane Aziz Ki kwenda kujiunga na klabu ya Orlando Pirates. Kwa hiyo msimu huu kama Stephane Aziz Ki ataondoka ndani ya Yanga, mashabiki wa Yanga basi mfahamu kwamba ni nguvu ya pesa, ni nguvu ya mkwanja ambayo inaweza ikamuondoa Stephane Aziz Ki ndani ya Yanga. Lakini Yanga wameshampa ofa ya Stefan ya kusalia ndani ya Yanga ambayo inasemekana utakuwa ni mshahara kufuru ambaye hajawahi kulipwa mchezaji yoyote ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hivyo hao ndio nyota ambao wanaweza kaondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans msimu huu. Kwa hiyo endelea kubakia hapa ili kuweza kupata madini zaidi. Subscribe, share, like na comment.